Yela yela, ladies and gentlemen, karibuni sana ndani ya X22 Podcast. Unajua tena hapo ndo tunakuletea kila kitu unahitaji kusikia na kuona. Leo ni siku moja njema sana kwa sababu tumebarikiwa kuwa na mgeni kutoka Singida to Nairobi. Unajua tena representing dunia nzima, msanii mmoja hatari wa kuimba na kuchana, fashionista, yani usipime, yani wacha ajiintroduce mwenyewe, au sio? Yeah man,
Yeah man, ndo hivyo man. Kama ushamaliza yote, mi na haja kweli ya kujiintroduce.
au sio? Jina ndo sijataja tu, yani wasikie wenyewe.
Okay, mi wananiita Ramsoh Latino, ukipenda the African Latino au Nyaturu Legend, au sio?
Nyaturu Legend.
Yeah man.
Maana ya Nyaturu Legend ni nini?
Maana Nyaturu Legend, unajua Nyaturu ni tribe yangu ambayo nimetoka home pale. Unaona eh?
Eh,
So legend si unaelewa maana yake.
kabisa kabisa,
Yo, so mi ni Nyaturu Legend, au sio?
Legend wa Kinyaturu. Kuna wasanii wengine wametoka kabila lako huko, ama wewe ndo wa kwanza kuwakilisha kwa hii level za kisanaa?
Ya legend wa Kinyaturu. Ah, no. Wakinyaturu wapo.
Eh,
Wapo. Nadhani labda ambao wanafanya hizi vernacular sana hizi wana umri fulani, lakini sasa katika hii gang gang hii kija hii, yani sijui Nyaturu gang nini legend, kuna revolution fulani ambao mimi naileta, afu kule mi ni king mzee.
Kizazi kipya. Au sio? Mpaka huku yani ujue.
Ni ile tu bado sijaenda ile ni take over nini vizuri inavyofaa, lakini soon I'm gonna take over man.
Watatii, watatii kabisa.
Si tafadhali man.
Kwa hivyo mi naweza sema wewe ni raia wa East Africa hapo, ama sijakosea,
Of course unajuaga mi ni Mkenya bro, mi ni Msapere kwa hata man.
au sio? Eh, kabisa.
Mi ni Msapere nikiwa huku mi ni wa Murang'a, unanielewa? Kwa wale raia wanijui, sio unacheki?
Eh,
Nikiwa huku mi ni wa Murang'a, unaweza ukaniita Kamaa au Kamau, unacheki?
au sio? Kabisa kabisa.
Tuko sawa.
Juzi unajua umecheki game ya Harambee Stars video wanadhokoma design nyingine noma sana.
Buda, unajua nasikilizaga watu wakisema sijui mademo wanapenda pesa.
Eh,
Pesa iko na power man. Yaani vijana wameambiwa ni aje 1 meter 1 meter.
eh.
Unacheki vijana wanavyojituma
Lakini hao wenyewe ilikuwa wakali tu, ama unasema ni pesa ndio motivation?
eh? Motivation imekuwa pesa. Unajua kuna vitu vingine watu wakifanya kwenye uhalisia wa maisha, sometimes watu wanakosa morale maybe ile, unajua.
Eh. Eh.
Sasa ukipata hiyo motivation kidogo, hata kama ni wewe bro, unaambiwa 1 meter, unamaanisha hii game yani kufa kupona mzee. Hata wengine hawajai kushika hiyo mita mzee.
Ah, watatii. Alafu saizi imeongezwa hadi 2.5, yani mzee ujue, yani ni hatari
Mi actually I'm very proud of them. Alafu pia nimependa vile Kenyans wameamua pia yani kujitokeza zini hata politicians, unaelewa, wametoa motivation, unaelewa.
baba, yani mpaka nini mazawadi watu wanatoa mavumba nini, yani au sio?
President kafanya kitu kimoja cha maana sana sana, anafaa kupewa maua yake yeah.
Eh, au sio? Nafikiri pia wasanii wanafaa wapigwe motivation hiyo design, ama inaweza kaje,
Yes, of course inafaa sana, inafaa sana.
au sio?
Unajua mara zote ukiwa unafanya kitu ukaona una appreciatiwa, wage inakuongeza pia motivation ya kuendelea kufanya zaidi, sio? Unaona eh? Wao kwenye sekta yote ile, iwe wasanii, iwe watu wote wa sports, hiyo motivation ni muhimu sana, especially unaona motivation inatoka kwa rais wa nchi, unaelewa?
Eh.
Hivyo vitu ni very important.
So nchi zingine pia wakisema motivation motivation, inamaanisha hapo
Ina maana sasa kutakuwa na udambwidambwi, utamu mwingi
game itaongezeka utamu kabisa.
mzee, yani inakuwa ni kufa kupona.
President wa Zambia changamka, huku tu 2.5 mzee, kwa hivyo
Za Zambia 2.5 itakuwaje hiyo?
lazima wale mabao mengi sana hapo mzee, au sio? Nimeona Bongo lakini hawajafurahia venye Kenya tunaendelea vizuri. Tanzania yani wamekuwa wana uchungu sana, na si ati sipendi Tanzania, si unaona nimewakilisha hadi bendera hapo nini na nini, au sio?
Yeah. Ah, big up sana, big up sana man.
Watu wangu sana.
Yep.
Lakini kitu imeniuma ni kwamba yani maendeleo ya Kenya imewauma sana Tanzania, wanaona kama Kenya istahili kushinda katika hiyo nini.
Yeah.
Unaona maoni gani?
Unajua Kenya na Tanzania ni kama watani, unajua ni mandugu sometimes. Ni kama unajua hata nyinyi mkiwa rivals.
Eh, aha,
Mimi ni wa maybe Manchester, we ni Arsenal.
eh.
Haimaanishi kwamba watu wanachukianaga au, lakini muda mwingine mnakuwa mnatakiana, sijui unanielewa, hizo amshamsha pia zina utamu wake.
Ah, upendo huko lakini ni ile oya oya. Ehe, au sio?
Lakini mimi nitasema tunafaa wote as East African as in kupeana kongole na pongezi saa zile watu wanavyofanya vizuri, unanielewa?
Ehe,
Tunafaa tuwe kitu kimoja sana, kwa sababu ukiangalia maendeleo yanapokuwa ya Kenya amefanya inakuwa tayari ni East Africa na representiwa, unanielewa?
Ni yetu, yetu sote, au sio? Eh.
Tanzania ikifanya vizuri kwenye sekta fulani, yani ni hivyo. So I think unajua hivi ni vitu tu fulani havikosagi, vimekuwa vingi sana between Tanzania na Kenya kwenye mitandao. Hivi ni vitu vimekuwa tu. I think ni normal things zenye watu hawafai kuzichukulia kwa uzito sana na rohoni, kwa sababu vinatokea vingi afu vinapotea. Vinatoka, unasikia pa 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 mtandaoni afu vinatoka, Vina lost.
Vina lost.
Kwa ni kitu cha kawaida.
Kabisa. Kuna moja hata niliona mpaka wewe uko ndani hapo, ile ilikuwa ni wasanii hapo time Khaligraph aliamua kuwashambulia wasanii wa TZ, akabisha, "Oya, hakuna rapa anatosha hapo nini."
Oh,
Sasa nikaona pia wewe umechangamka hiyo story ukiwa ile, ah, nyinyi mnasema nini?
Unajua mi kitu cha kwanza naweza nikasema shout out to OG sana. Ni mtu ambao mi namkubali sana. I think ni one of the best rappers wa East Africa ambao
Wa Afrika hata dunia nzima tukisema.
Actually ni rapa mmoja ambao ni dope sana. Ni one of them, si eti kwamba yeye ndio mmoja eti yeye, yani kuna wengine pia wakali.
Wapo wengi, tupo wengi, tupo wengi yani.
Yes, tupo wengi. Tupo wengi hapo kwa tupo wengi hapo. So Yuko vizuri sana.
Lakini yuko vizuri mjomba.
Na kwa hiyo time I think unajua kuna vitu tunafanyaga makosa fulani kabla ya kujua. Mimi nilikuwa naona interview zake zile Kali akifanya, mi I was not dissing Kali, I was doing it for fun, lakini pia kuna interviews nilikuwa naona, so mimi mwenyewe unajua kwa upande mwingine pia unasikiaga damu kama ni nguvu, so nilikuwa naangalia jamaa alivyo diss interviews alikuwa anaongea, kumbe jamaa alikuwa smart, alikuwa anaenda kukimbiza kitu fulani, aenda wachokoze watu ili wajitokeze, even though aliwasaidia, aliwaamsha. Kuna mabwege wengi walikuwa wamelala sana, mambwiga kibao sana, Aliwaamsha.
Au sio? Marapa wa Bongo unamaanisha?
Yes, namaanisha wa Bongo. So
Waweza wataja kama wanne watano hivi?
Amna, siwezi kuwataja wengi, si hata wengine wenyewe wanajijua tu.
Wawasamea. Au sio?
Washatoka kwenye rap, hip hop, wameingia mamapiano manini, unaelewa? So mi nikidiss nilikuwa tu
Ulimdiss nani? Kwa sababu wasema huku mdiss Khaligraph.
Ndo nasema sikuwa na, unajua kwenye mziki, that's why unaona nimetanguliza respect.
Ulimdiss nani?
I respect him.
Respect the OGs.
The OGs, unanielewa? Ni kitu tu unajua hizi ni freestyle.
Hiyo umesoma lebo yake ama unamaanisha unamrespect?
No, I really respect him. Unajua ni mtu namjua kwa muda kiasi na ni mtu najua how hard amewaka kufikia pale, unanielewa? So namrespect musical hadi kwenye life yake naweza nikajifunza vitu.
Kweli.
So ananimotivate pia. Unaelewa? So namrespect kwenye vitu vingi, lakini hiyo pia nilikuwa nataka kuonyesha mi ni nani. Let me do some hey, shit man. Habari gani Mama Jones?
Hebu tupigie lines.
Oh, Papa Jones. Acha tu.
Tupigie 8 bars tu, 8 bars tu peke yake.
Wanisamehe.
Unajua kuna watu wengi pengine hawajacheki, ingieni kwa channel ya Ramsoh Latino.
Yeah, man.
Mkaangalia hapo hivi alikuwa anasema nini, au sio?
Yes.
Tupatie 8 bars tu ili watu wapate morale.
Hiyo inaitwa the best Swahili rapper in Kenya. Unajua mimi mwenyewe nipo Kenya, nimekwambia pia mimi mwenyewe ni Mkenya MTZ. Sijui unanielewa?
Kabisa, point
Lakini point hata ya kutoa hiyo na nini niliangalia ukweli Kali ka nani ka sijui niseme kawanyea. Okay, kama nitakuwa nimetamka kitu kigumu kidogo waniwie radhi. Kawanyea Wale rappers wengi sana.
Haiko sawa tu.
So mimi nilikuwa nakaa ile naona mwanangu hapa kuna mtu kweli wa kumjibu Kali vizuri. Unajua like kama hiyo yangu haikuenda relevant labda kwa sababu sina jina na nini hivyo. Lakini ni one of the dopest zile ukisema unajua wewe unajua mambo ya hip hop na freestyle.
Kabisa kabisa.
Na the way mimi niliifanya tu kwa hivyo as in mtu anajua hip hop. Hiyo ni dope.
Kabisa.
Yani sio lazima sijui nani aende aipigie makofi, mimi najua ni dope. Kwa style ya diss track ile.
Wape nane mwanangu.
Unaona unajua nikiwa hapa hawaendi kufuatilia kwa sababu washasikia inaitwa
Mistari nane. Ah, si ile unawapa kionjo alafu unawaacha hoi. Au sio?
Unajua sitaki kuiendeleza sana hichi kitu bana. Nilikifanya afu baadaye nikaona kama sio fresh, hata sitaki kufanya vitu kama hivi tena.
Ukajuta baadaye.
Yeah, ni one of the things zenye unajua kuna siku unajua tutaonana na OG. Kuna siku tutafika tutaonana hivi. Unajua haya maisha ya kinafiki kinafiki huko unapondea mtu afu mkionana unaanza kujifanya umelegeza sura afu so zangu. Mimi natakaga pia kama mbwa mbwa.
Kama mbwa damu imwagike nini, kuvunda uvundo.
Nikikuonyesha ni aje, oya ngumu ngumu, ya uvundo uvundo fresh. Tukikutana so na kuchekeshea chekeshea meno na wakati kama ni mbwai mbwai.
Au sio?
Kwa hiyo
So kwa hivyo huna chuki na mjomba ama nini?
Hamna. Wallahi, yani kwenye maisha yangu hata sinaga chuki na mtu hata huyu. Sina kabisa.
Hao ni watu ambao wanatumotivate, bro. Siwezi hate kabisa.
Kabisa kabisa.
Siwezi hate.
Aya, safi sana mzee. Tukiongelea bado mziki, nimeona una bonge la project umeachia juzi mwanangu. Bonge la project, nimeona collab, kuna Stamina, kuna Legend Jua Kali hapo, kuna Katapila Kataveli kwanza namba 8, salute hapo. Kuko na Mabeste, jamaa langu sana. Yaani ilikuwa kuwaje mzee na inaendeleaje mpaka sasa hii?
Hata hapo kuna track moja ilikosekana kuwa nilikuwa na The Lady of Range mzee. Mule Ilikuwa ingie pale lakini nikaona acha ni mute kwanza.
Lady of Rage. Wasamee.
So haijai kutokea kama unavyosikia, ndo haijai kutokea hivyo. Hiyo ni EP ambayo na that's why unacheki kwa nini mimi nakwambia sisi tulikuwa tunafanya vitu creative yetu hata ya Kenya na TZ ni muhimu. Hata ile track mfano haijai kutokea na Stamina. Unaona Stamina alisimama upande wa Kenya, wa Tanzania, mimi nimesimama upande wa Tulikuwa tunajibizana.
Kenya.
Usijui unanielewa? Unaona?
Kabisa.
Na kupea mfano pesa za Tanzania kuzidi za Kenya, hii kitu si ni rare. Haijai tokea.
Kweli.
Unanielewa?
Ni ngumu kwa sababu sasa hii, lakini nimeona nini currency inapanda panda. Juu mimi kitambo nilikuwa nikienda boda na pale na change ilikuwa hata 22, 24, si ndio?
Yes.
Lakini sasa hii imekuja mpaka 18. Ukienda kwa pale ambao umepigwa unapigwa hata 16.
Sometimes inashuka. Yep.
Au sio?
Very true.
So na feel pia Tanzania imejikaza kaza kidogo upande wa hiyo currency kupanda panda, sio?
Unajua, let me tell you, Kenya wako mbali sana.
Tuko mbali.
Hata sio tu in East Africa, hata kwa hii Africa.
Eastern Central Africa wanasema.
So like TZ kuja kufikia Kenya kwenye hayo maendeleo ya kifedha na kiuchumi hivyo, bado muda sana. Labda Magufuli ndo angetoboa.
Mama unaona haezani?
Eh? Sitaki kuingilia sana. Unajua muda mwingine huu uongozi pia No, hata sio mimi ndo utaniteka nyara wapi mimi?
Unaweza tekwa nyara. Baba kule Bongo ni noma. Unajua afadhali utekwe nyara Kenya kuliko Bongo. Bongo nimeona watu wanapakwa mafuta mzee, yani ukikuteka nyara hawakuachi bure.
Lakini sio vitu vizuri. Unajua kuziba pia sana sauti za watu. Even though unajua Bongo, unajua wanazingatia sana hizi dignity. Hawapendi huu ukorofi ukorofi au mtu anaweza kuropoka kitu chochote. Hakuna huo uhuru yani, unanielewa? Yani mfano kama hapa Kenya.
Freedom of speech.
Yeah, so unakuta hawa viongozi wetu unakuta muda mwingine wanataka kufanya mambo wanapotaka wao yaende. Kama hawataki kupatia watu wengine chance ya kuwakosoa, inakuwa pia ni makosa zaidi ninavyoona kulingana na mimi. Unanielewa? Sababu okay, sio kila mkosoaji anakuwa sahihi. Lakini katika kuwasikiliza wale wakosoaji wengi unaweza ukapata ambao wanakupatia kitu sahihi, ukaweza kukifanyia kazi, ukaendelea kuongoza nchi vizuri.
Kweli kweli.
Kwa mimi kiongozi wangu bora alikuwa ni Nabii Rais John Pombe Magufuli. Yaani kwa hapo East Africa sio na ubaya, yani mpaka sasa rohoni.
Kabisa, rest in power mzee.
Magufuli, Uhuru walikuwa ni my favorite. Unaelewa? Ruto nilikuwa namsupport, nilikuwa na expect big na yeye sijaona sana vitu anafanya, lakini acha tumpempe time. Maybe itakuja, lakini hao president wawili hao.
Lakini unajua ukiongelea time, vile umemtaja Magufuli, Magufuli alifanya maajabu ndani ya miaka 4 ujue. Alileta ile mwendo kasi, sio?
Yeah.
Train, wale hawajui mwendo kasi wa Kenya ni SGR ya TZ.
SGR, yeah, ile
Nasikia budget yake ilikuwa chini kuliko ya Kenya. Na ile ni electric inaenda speed nyingine, I think up to sijui speed ya ndege nafikiri mzee. Alafu ndege pia Air Tanzania, si ndio?
Air Tanzania haikuwepo, alileta.
Hakukuwa na hiyo nini airport pia expansion na nini na ni ndani ya miaka 4. So ukisema jamaa anahitaji time, kwa nini unafikiri watu wanahitaji more time kuleta maendeleo kwa capacity kama hiyo?
Okay, unajua katika uongozi that's why mimi vile nafiligi kwa mimi kivyangu mpaka sasa hivi uongozi una challenges zake. Mimi ninavyofikiri kwenye hisia zangu, hata ukisikiza ule wimbo ulioimba wa Magufuli ule, nafiligi Magufuli walimuua. Yaani ninavyofeel mimi, au ni maoni yangu.
Ni kweli.
Sina uhakika wowote, lakini ninavyohisigi mimi na ninavyofeel walimuondoa.
Walimuondoa.
Na kwa sababu gani? Kwa sababu ya changamoto kwenye uongozi. Unajua rais anapochaguliwa anaenda pale, kunakuwa kuna watu nyuma ambao sisi hatujui. Kuna hata unaweza kukuta ni some different countries, labda mabeberu wa nje au nini, unanielewa?
Kabisa.
Na unakuta hawa viongozi wetu wa Afrika au kuna Afrika wengi wanakuwa wana tamaa tamaa ndogo. Mtu anaweza akahongwa kumaliza mwenzake kwa kitu tu kidogo. Yaani Wanasemaga wise man anapambanaga muda mwingine kwa generation yake, lakini yule mtu ambao anajipenda tu yeye na nini, si unanielewa, mbulula fulani anaangaliaga kilicho mezani na nini hapa hivi yale, unanielewa?
Kabisa kabisa.
So kwenye uongozi kunakuwa na challenges, na that's why Magufuli uongozi wake alijitoa mhanga. Kwenye wimbo wangu nilikuwa nataka kuonyesha watu wajue ni kipi ambacho kilikuwa hidden, wengi hawajui kwamba yule jamaa ashai kupewa sumu, unanielewa? Akaponyoka kimungumungu, yani washamjaribu mara nyingi sana matukio.
Washamjaribu.
Kuna watu ambao labda wako pamoja hata kwenye chama lakini hawampendi Magufuli. Mimi nilikuwa nachukia CCM sana, nilikuwa naonaga ni wanyonyaji tu, lakini kipindi cha Magufuli nilielewa kiongozi mzuri hahitaji chama.
Kabisa.
Yaani yeye alikuwa uko nani CCM, lakini sisi vijana wengi tulipenda mpaka tulikuwa hatuna shida na CCM kwa sababu yake, sijui unanielewa?
Kweli.
Kwa sababu ya uongozi wake hakuenda kichama, alikuwa anakosana na watu ambao wako kwenye chama chake kwa sababu anataka afanye vitu kwa matakwa ya wananchi na kujenga taifa lake. So kwenye point ambayo unasema labda kwamba mzee wetu hapa Ruto ati hahitaji time, hajafanya time kwenye uongozi wake ameingia, pia kuna a lot of challenges ambazo watu tunafaa pia tuele. Yes, hajaweza kufanya kazi kwa sababu mzee, hata kama ingekuwa wewe, huyu mzee mmempeleka sana, mnafaa muonee huruma. Yule mzee tangu anaingia hivi, ameingia baba yuko hapa bumper to bumper, sijui unanielewa? Yaani toa mguu naweka mguu, bumper to bumper, yaani ile mpaka akili hajatulia, hajaweza kustructure hata vitu zake, ajue atafanyaje kazi, ni maandamano, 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 unanielewa? Ile inaenda sehemu anakuja anaona sasa hapa kameshakuwa noma, acha tukae chini tuone tunaweza kuongozaje nchi. Wameongea na mzee mzima nini, wameanza hivi kidogo kidogo, wazee huku nyuma wametoa, unajua
Lakini unajua watu hawawezi leta shida kama uko sawa, unajua? Kwa sababu lazima kuwe kuna kitu umewafanyia ndo waka react venye wame react. Sababu kitu watu wamefanya ni reaction to the leadership, au sio? Kwamba watu walikuwa wame expect hivi na hivi. Na hata wewe unasema pengine ulikuwa mmoja wale watu walikuwa na support, sio?
Very true. No, me I was mi nilikuwa supporter wake mkubwa sana.
So nini imefanya ukafeel kama hujakuwa represented? Maybe pengine ni idea ambayo inaweza kusaidia kubadilisha vitu.
Ni uongozi tu, ni uongozi tu ambao nasema labda ni challenges, lakini unajua kuna some things zenye zingine pia sensitive zenye since anaingia nilikuwa naona kabisa hizi siwezi kuja kuziona, sijui unanielewa? Unajua mimi ni Mwafrika ambao naweza nikapenda kuona generation yangu pia inaenda kwenye vizuri. Ama masuala ya hela sio ya kazi, sisi tunajituma sisi wenyewe tunapambana, lakini nikija kuona maswala unaniwekea nione mtoto wangu wa kiume kalegeza yuko hehe juu, afu mtoto wa kike yani si unajua ile hata kuna wimbo ule Munyama nimesema kuna lost generation, kizazi cha Adam na Adam, yani man to man, Hawa na Hawa, unanielewa?
Kabisa. Au sio maji ya tamu.
Wawili wanasagana, kizazi kipo gizani, ila kwa kutokuwa labda maanani. So kuna a lot of things then nakuja naziona like bado ziko na chance kwa mtu ambao nilikuwa na expect kitu cha kwanza, yani mimi naanza na hicho, nilikuwa na expect sitaona, kwa sababu kitu cha kwanza nilikuwa naona kama ni kiongozi ambaye ni yupo kwenye dini dini sana, ni kwenye Christianity yes, na yupo kwenye dini dini sana, so nilikuwa na imagine vile vitu vitakuwa, lakini pia ukija ukiangalia Wakenya wengi wanavyolalamika na ugumu wa maisha na vitu kupanda nini tax, unakuja unaona pia ni reality, ni haki yao kulalamika, sijui unanielewa? Yani kwamba kuna vitu kweli havijafanywa, unaona eh? Na sasa unajua sisi hatujui ile challenge nyingi ambayo iko pale kwake, labda hajatuelezea vizuri, lakini unakuja unaona ah, mbona hichi na hichi na hichi, kama kuna vitu vingi sana havipo sawa. Kisemwacho kipo. Muda mwingine watu waweza wakaanza kukuandama wote, au watu wengi wakawa wanazungumzia the same thing kama hakuna tatizo. Mara nyingine Lisemwalo lipo.
Lisemwalo lipo.
So kwa utafiti wangu niliona kama kuna problem kidogo ambayo inabidi kusolviwa.
Na sasa kama kwa mfano juu unajua jamaa huwa wanaangalia hizi vitu, unaweza kumpa ushauri gani maybe kuboresha hii mambo hapa siku za mbele?
Yes. Sidhani, unajua sina knowledge enough ya kusema naweza nikamshauri rais. Mi kitu
Kuna ile tu mtazamo wako unaona do pengine ukituondolea pengine ushuru na biashara tutakuwa tuko nafasi nzuri, tuko nini?
yes. Ah, no. That's why nimesema sina enough knowledge Unajua hivi vitu muda mwingine vinahitaji diplomasia, unanielewa? Lazima ni mtu ambao unaofahamu na uelewe. Kwa sababu ukija kuzungumza unashauri rais sijui kuhusu ushuru upunguze ufanye hivi na ujui nchi inaendeshwaje, ujui maokoto yanaokotwaje, zile collection zao anafanya na zinaenda kufanya kazi gani na kazi gani, unanielewa? Utakuwa unakosea. Kwa mimi bwana, mimi nitakachofanya nitamwombea Mwenyezi Mungu, si unanielewa? Lakini pia awe labda kidogo awe msikivu kupata kusikiliza watu wengine wa nyuma yake, unanielewa, ambao anaona wana make sense at least, kwa sababu unajua amewekwa pale na wananchi. Kwa anafaa afanyie kazi wananchi inavyofaa, asikae sana akaangalia tu huko juu, huku chini watu kama wanaumia, inakuwa ni vibaya. Kwa mimi namwombea Mwenyezi Mungu sana, na mimi naamini labda, unajua kwenye maisha kuna changamoto, kuna panda shuka, unanielewa?
Au sio?
The good thing napenda na yeye ni kwamba sio mtu wa kugive up. Sio mtu wa kugive up. Naamini anaweza akapata chance akarekebisha akaenda. Sasa kwa mimi, yani mimi ushauri wangu especially kama kioo cha jamii, siwezi kupendelea sana kuona maandamano, sijui watu wanaibiana, watu wanaharibu mali za watu wa Kenya kwa Wakenya wengine, itakuwa hii ni kudidimiza.
Haileti shangwe.
Unajua maandamano yakifanyika, mnaenda mnang'oa sijui vitu vya barabara, huo ni ushuru wenu tu ambao mtaacha watoto wenu, watoto wenu waendelee wakifa, sio kwa unanielewa?
Udwanzi, huo ni udwanzi.
Yes, kama kuna problem na nini,
Kabisa. Ni kwenda mbele na kurudi reverse, yani unapiga hatua mbele ukirudi tatu nyuma.
yes, kwa sababu watu wengine hawajui kwamba eti hizi barabara ukienda kung'oa sijui nini, ni nyinyi tu mtajenga, kama sio nyinyi ni watoto wenu na vitukuu wenu, sijui unanielewa?
Vizazi vyao.
So it is good tutumie, tuwe wise kidogo, hata kama muda mwingine labda ghadhaba, hasira zinakuwa, kwa sababu unajua a lot of people they don't know. Ama maandamano mengi yanaweza akaja ukasikia Gen Z kuna, lakini bado ni political, kunakuwa na political, kuna watu nyuma ambao wanasukuma haya mambo wanafanya.
Kuna mtu anafaidika kwa nini? Washa huo moto.
So unaenda unapoteza maisha yako, unaenda unapoteza maisha ya Mkenya mwenzako, sio unanielewa? Unaenda unaiba mali ya Mkenya mwenzako, unamrudisha nyuma, labda anaenda kijijini au anakufa na depression, sio unacheki?
True, true, kweli.
So na unakuta unajua you cannot control government, huwezi control, yaani zinadofanya aje? Hata hayo maandamano unaweza ukayafanya mpaka mkachoka, mkaacha, mkawa mnadidimiza tu Kenya.
Mambo ni yale yale.
Unanielewa? Mkawa mnashangaa mnadidimiza Kenya na wale politician utawaona tu huko juu. Kwa hiyo ni vizuri watu wawe wise, wapendane wao kwa wao.
Wananawiri tu.
Hiyo mimi naitoa maoni yangu kama msanii, kioo cha jamii.
Kioo cha jamii.
Yes.
Sauti ya mtaa inayopendwa na wengi.
Of course man, of course man.
Au sio?
Nafanya vitu ambavyo vina make sense kwa jamii, wasanii fake wana tensi, hausikii vitu vimepanda bei, sio sukari unga, wengine hata waongei, kuto wanaimba mandombo low, sijui na lingo kuvunja shingo kikanga row.
Au sio?
Hizo ni vitu nini nilisemaga muda tu.
Kabisa kabisa.
Yep, man.
Safi sana. Juzi nimeona kwenye mtandao kuna hii story fulani ya watu wanasema wanaibiwa nyota.
Yeah. Yep.
Sijui una mtazamo gani kuhusu hiyo story? Kuna kitu kiko, unaweza ukaibiwa nyota, semekana unaweza ukasalimia jamaa hivi akaponyoka na nyota yako, yani mambo yako yakasambaratika, ama pengine unaweza ukuwa pengine uko destined kukuwa mtu mkubwa kwa hii jamii, alafu wakakuibia hiyo nyota.
Yep.
Ni kitu kiko ama wewe una mtazamo gani kuhusu hiyo story?
Yes. Mi nadhani ni masuala ya kishirikina, right? Nadhani ni masuala ya kishirikina hayo. Na mimi binafsi huwa siamini kwamba uchawi au ushirikina unaweza ukani affect. Mimi binafsi, hiyo mimi naongelea kama mimi binafsi.
Kabisa.
Mi naamini sana Mwenyezi Mungu na instinct zangu zile. Unajua kila mtu ako na spirit yake. Tuko na spirit zetu sisi, hata sisi wa Afrika special.
Sana.
Mi naamini yangu iko very strong, ambayo hata ukitaka kuja kunidhuru hivi hivi kupitia Mungu naweza nikakwepa pasipo hata mimi mwenyewe kujua, unanielewa?
Dhuru.
Kwa hiyo hivi vitu nahisi mimi sijui, sina uhakika navyo 100%, lakini kwa sababu ni vitu ambavyo tumegrow, labda tunasikia na vinafanyika, ni fununu.
Fununu.
Sasa mimi siwezi taka kushauri watu wawe na hizo weak mind hizo za kwamba unakuwa ujiamini au uamini Mungu kiasi kwamba eti mtu akikusalimia hivi unaamini kakupokonya nyota.
Amekupokonya. Nenda.
Kama ni kazi, mafanikio, just work hard. Kama ni mambo mengine na nuksi, wewe omba tu Mungu wako na hivyo and kwa sababu kuna watu wengine wanaweza kuwa unaweza tokewa na vitu vibaya kwa sababu pia wewe mwenyewe umekuwa ukifanyia watu wengine vitu vibaya, sio unaelewa?
Watu mabaya. Kwa hivyo unasema inarudi kwa imani yako, yani wewe kitu unaamini ndo kitakudhuru.
Yes, inaenda. Fid Q ashai kuimba line fulani, akasema kitu usichokiamini hakiwezi kuhappen. Unaweza kulala na bundi na ukaamka mwenye bahati.
Au sio?
Unajua ukicheki hata hiyo point yake, tunaamini bundi ni nuksi.
Watu wengi wana hiyo imani.
Bundi akija hata kwenye boma lako.
Lakini ujue kwamba bundi ni hela mwanangu. Wanasema lile yai lake sijui ni kama zaidi ya kama milioni ama kitu kaa hiyo.
Wa.
Haki ya Mungu tena wanasemaga hivyo.
Acha bwana. Bwana bush kwetu mengi tu, niambie tu tuyaende.
Ah, kuna jamaa wanawafuga, tutaingia kwenye mtandao baadaye nikuonyeshe.
Ah.
Jamaa anafuga mabundi nini, yani ni mchongo wake.
Yes.
Wanasemaga sijui ile yai yake inatumikaga sijui kwa mambo fulani fulani ya kutrace sijui oil sijui nini, yani kuna kitu fulani ambayo ina nini. So mi naonaga mara nyingi wale vile vitu ambao tumefunzwa kuogopa ndo tuna vina uzuri fulani ambao kwamba tunafichwa ndo nini.
Yes, vina uzuri wake zaidi ya. Yes.
Maanake ukiangalia kama Mombasani kule waga, wale wakazi wa Mombasa hawatakagi kununua mashamba baharini kwa sababu beach plot wanasema do kuna majini.
Yep. Majini nini, yapi yapi yapi.
Ushaona kuna majini, yani watakushambulia nini, lakini unapata wageni wakija, hiyo beach plot ndo wanakuja wanaichukua wanaidevelop inakuwa ni shamba moja prime, ushaniona?
Yes.
So kuna uoga mnauziwa kwa vitu ambavyo kwamba ni fulani, alafu mnakuwa kama community mnaogopa. Jani vitu pia umesikia tangu uwe mdogo, unakuta inakuwa iko hivi.
Unajua kuna one thing mimi naweza nikakwambia, hii ni through experience ambayo naweza nikawa unajua mimi nime grow, mimi ni village boy. Mimi nime grow kijijini, nimeishi kijijini.
Kijiji gani hicho?
Bushi kinaitwa Kinyamsindo. Huko ni mpakani mwa pale Singida na Dodoma.
Kinyamsindo. Huko jua ni Afrika huko, hilo jina tayari la Afrika huko,
Ya. Kinyamsindo au Komoro.
au sio?
Pale ni mpakani mwa Singida na Dodoma.
Ehe.
Unaelewa? Kwao ndo nyumbani pale nilipo grow.
Eh.
Sasa katika haya mambo ya kusema hiyo ya imani, like you see vile unaambiwa mambo ya bundi sio na nini. You see like wachawi, kuna watu walikuwa wanafanyaga vitu, kuna tribe fulani wanaitwa Wasandawe, ni watu wa porini. Unaonaga Wahadzabe hawa. Yeah, those unajua ni wao huko bado home, unaonaga ziwa kina wana trend zile tribe fulani wanakula manyani manini.
Eh. Ehe. Wana ehe.
Ni watu pia wako huko neighbor kwa sababu wanaishi porini.
Eh.
Wale watu kuna vitu wanafanya na wanatumia sana hii miti iko na power pia, unaelewa?
Eh.
Yaani unakuta kuna mbegu fulani za miti fulani au nini zinatoa kizazi chake, mtu akikipata anaweza akakitumia katika hayo mambo ya ni wana sijui nitahitaje kwa kuzindika au kufanya nini. Yaani unajua swala la kuzindika ni kitu unaweza ukaja, anaweza akafanya kitu ukaja hapa hii meza imewekwa na uioni.
Akaifanya invincible.
Yaani wewe umefika ulikuwa unataka kuiba hii meza afu umefika uioni.
Eh, kama ni mwizi.
Kama ni mwizi mfano, yani mtu mbaya.
So hiyo ni kama kinga ki design ama
So kuna kinga ambazo walikuwa wanazitumia like hii inakushow kitu ambacho nishai kuona kabisa.
eh.
Wamechinja. Unaelewa? Unakuta wamechinja labda mnyama, ni watu wa kuwinda, kwa wamechinja hapo hawataki masnichi wengine waje wawaingilie.
Wamechinja nini?
Kwa kuna dawa ambao wataweka. Unaweza ukaona moshi na kuna watu wanaongea, lakini ukifika hapo sehemu unawatafuta yani huwaoni.
Wako invincible ama
Na wao wanakuona.
wewe ushai kuona uonekani ama ushai yani experience aje, yani wewe ulikuwa uoni ama uonekani?
Ndio maana nakupatia mfano kupitia experience. Sasa kwa pointi ambayo ilikuwa kwa sababu nilipewa siri.
Eh, eh,
Unanielewa? Nikawa naelewa. Nimeenda kabisa hatuwaoni. Tulikuwa tunachunga.
eh.
Hawa watu ni wafugaji wazuri wa nyuki, yani asali kule porini na wanyama. Sasa wamechinja pale, tunaona moshi, watu wanaongea, tunanusa na harufu ya nyama, lakini tukifika yale maeneo umeona kabisa pale huwaoni. Sasa ukitaka kuwaona, unanielewa? Nenda upige, nenda yani kama umejificha na hiyo sehemu, nenda kapige kelele au fanya kitu chochote ambacho kitawashtua.
Eh.
Kikiwashtua utawaona. Ile power ambayo wamezindika ile nani itatoka, utawaona.
Na ni nini wanatumia hiyo
Sasa unajua hivi vitu ndo nakwambia kuna vitu vingine viko kwenye upeo ambao sisi hatuwezi kuelewa.
science?
Science, especially katika uchawi.
Eh.
Ukiambia sijui waganga na nini, wewe unaweza kuimagine kwa sababu vitu tumeona tu. Mtu kaungo kama haka, mtu anaweza akafly juu.
Eh, jamaa aliniambia kuna ma airport kule lakini hazina
Ana yaani sijui sometimes nasemaga wangepewa chance watuonyeshe ni nini airport mzee, watu airport.
jamaa anapiga kwenye hoteli nini hao mtaani, yani home.
Yaani mtu anapanda tu ungo, sijui ana yani vitu vyao anaweka matunguli manini, lakini na anapewa location, anaweza akakufuata hata Nairobi mzee na akujui aje kufika Nani anapewa direction na atafika.
Na akafika. Na akifika na land airport nyingine ama na land tu popote.
Atalandi tu mo kwako, kwa sababu kwa nani za nani wanga wanaposema kichawi za kishirikina, mchawi anaingiliaga kwenye kona Yaani kwenye hii nyumba yako yeye ataingia kivyovyote vile, wewe ufunge ufanyeje, ataingia.
ya nyumba. Alafu nasikia uaga nguo yani si kitu cha kupanda nayo hizo ndege zao, sio?
Si ndio hivyo ndo hivyo hivyo, sasa ndo hivyo hivyo. Maana kuna story moja hivi mjomba wangu alinipigiaga, ila sina uhakika 100%. Aliniambia yani ile alikuwa anakaaga na mke nini, alafu anafika sehemu bana, anakuwa anaona maruirui, yani mke labda katoka kaenda nyumbani, ama anakuwa anapata ndoto ndoto fulani, au anakuwa anaona maruirui. Sasa siku siku anaenda anatafuta mganga nini, anampatia nani fulani ambaye ile mchawi akitua unamuona kidogo kidogo hivi, mama mkwe katua, mama mkwe mzee anajihaga figa safi nini, kwa sababu mjomba wangu pia alikuwa ni mtu wa kumeditate sana. Unajua wanasema haya masuala ya kumedi muda mwingine yanatoa hayo yaani watu wa kumedimedi sana.
Washa kitu shetani ya sepe hivyo, au sio?
Ehe, shetani anasepa. Sasa yule mjomba brother alikuwa ni mtu wa kumoka moka sana, kwa hiyo ameiva vitu vyake, alafu akachukua mautaalamu wake, ile mama mkwe katua hivi na bonge la haga. Kwa hiyo kamwambia sasa hapa iko aje? Kwa sababu unanijiaga uchi kufanyaje?
Itabidi tujue.
Si unakuja kunikatikia fresh, acha tumalize mambo ni haya, tumalize, nipe mzigo fresh unachokifuataga, au nikutoe nje hapa nikuzalilishe kwa watu.
Akatunga sheria.
Kabidi mama mkwe nini kaamua, sasa mwanangu wewe chukua tu mzigo.
Wakatunga sheria hapo.
Jamaa kapita na mzigo fresh nini wa mama mkwe.
Na ndoa ikavunjika na kama mama wakaendelea tu.
Hiyo siri yao kistyle mzee, kawa sio siku moja. Kwa hiyo ukizingua mama mkwe mwenyewe pia ni mzuri mzuri. Sasa sijui kama ilikuwa ni 100% ni story ya ukweli au
Lakini si mimi naonaga ni mafiction nyingi. Juu mimi nakumbuka kama mtaani kwetu ile time ya post election 2007 pale kulikuwa na story ya oh, jamaa wameiba sijui wapi ma TV na manini, ikakwama kwa mgongo.
yeah. Yes. Yep.
Sasa ilikuwa ni kama ukiwa Magongo unaambiwa du Kisauni huko kuna jamaa walifanyikiwa Kisauni huko.
Oh, yeah.
Ukienda Kisauni wasikie Mtwapa, ukienda Mtwapa Likoni, yani inapigwa kila mahali, inapigwa ni area fulani.
Mtu hapa unazungushwa tu.
Sasa ingine naonaga ni jamaa wanauza uoga. Juu ukicheki hata kuna waganga fulani jamaa wanapiga marketing.
Yep.
Anajifanya kama sijui amekuja na nyoka, sijui alikuwa kwa mwizi ameshikwa, sasa nyoka akamtokezea nini. Alafu sasa katika hiyo harakati watu wanakuwa na hype na huyo jamaa, kumbe ule jamaa amepiga marketing na huyu mchizi.
Yep. Yes.
Sasa wakiingia street, watu wengi wakiona ile kwamba nyoka mazee, huyu jamaa amemshika mwizi kikweli, watu wanakuja wakiibiwa, au pia wanakuta twende kwa ule jamaa atatusaidia.
Yep. Yep. Yes. The same way na nyuki unaonaga wanafanya.
So
Kwa hivi vitu especially huku mjini hamna uganga mzee. Labda unajua kwa mimi nilivyokuwa sehemu kama zile Singida, kuna vitu vingine vya ajabu ajabu ambavyo vinaweza vikakufanya ukaamini kweli kuna power ambayo ilikuwa labda hao watu wanaweza kutoka kutoka kwa Mungu, unanielewa? Like hata yani kwa Singida unaweza kukuta kuna haya majabali, mawe makubwa sana, milima ya mawe, unanielewa? Alafu kuna a lot of chemichemi za maji moto zipo nyingi sana. Yani ile mnaenda tu mnaoga tu maji moto tu sehemu tu hivyo, unaona yamechemshagwa na Mungu tu, natural.
Natural.
Kuna a lot of things zenye yani ulikuwa kuna miaka ungesikia kuna nyoka wa kuwasha taa wale mlimani. Ni rare sana kuwapata.
Washataa vipi?
Yani unakuta wanasema wanakuwa na almasi sijui nini zile, kuna nyoka hivyo vitu vinakuwa hivyo.
Huwa inasemekana amemezaga nini fulani hivi. Lakini watu wanamuinda ama?
Sasa sio rahisi vile vitu, yani ni kama vina uajabu fulani ambao hata kwenda kupata kitu kama kile sio kazi rahisi. Kwa hivi vitu reason ya hata kusema hizi mambo yote ni imani yako, yani usichokiamini.
Hakiwezi kudhuru.
Mimi kama kuna mtu anaona kabisa ana uwezo wa kuniroga hivi live kabisa hivi, aje anionyeshe, aje tu. Mimi yani siaminiki kabisa.
Da, mwanangu unawajaribu hapo kwenye mtandao na wako hapa wanatazama.
Unajua kuna a lot of things sikia, like unaonaga kama machachi, unaenda church mtu sijui anaombewa anaanguka. Mimi nishajaribu sana niende sehemu niombewe nione, yani nione tu basi kama nina mapepo au nini.
Si basi tukiwa madogo unajua tushaikuwa mtaani kuna crusade ile jamaa amekuja na anafanya nini. Sasa kwa kuna dogo fulani mtaani ile anakuaga na issue issue nini, ikabidi oe huyu sasa leo tumemleta mchizi wetu asaidike. Hao walikuwa wanamkataa manake akipandishwa pale wale jamaa wamekuja na watu wao, unajua hiyo design.
Lazima watengeneze ile script iende.
Sasa wanabidi oe script unafuata. Sasa ukiona huyu hatumjui huyu, alafu tena anataka kutupa mitihani, inabidi huyu pepo wake ni mkali sana huyu, itabidi noma sana mzee.
Yeah. Kwa hivi vitu watu wawe na imani ya Mwenyezi Mungu na Jamii wasio wa rahisi sana kudanganyika au kufollow, utadanganywa sana. Mimi na hata washikaji kabisa wengi najua wanafanya waganga waganga wengi sana hapa ma-TRM hapa. Ah, washikaji wapo tu. Yaani anakwambia hata sijui kitu.
Lakini yeye anapiga biashara.
Wanawafix mpaka wengine na matunguri kabisa hivi.
Biashara lakini.
Ay, business tu. Vijana wa pwani wengi sana nakwambia hapo wakina Sheikh Asman.
So unajua ukishapiga ulimi hivi mtoto akisikia anaona kweli hii huyu ndiye.
Eti sijui oh, tunatengeneza mapenzi, mume wako afanye hivi, sijui promotion za kazi nini.
Taka
Wewe piga work hard, weka Mungu wako mbele, hicho ndo kitakuokoa. Acha mambo mengi bwana.
Wacheni hizo imani za kiajabu ajabu jamaa, au sio? Kabisa.
Yeah man.
Haya, ishu nyingine mwanangu, turudi hapa ni katika sanaa, au sio? Kwa sababu si ni wasanii lazima tuongelee sanaa.
Yep man. Yes man.
Wasanii wako bora unaweza wataja watano ni kama nani na nani na kwa nini ndo hao,
Kabla nirudi kwa hao, kitu ya kwanza yani mimi unajua mimi nina jamaa fulani anaitwa Ramsoh Latino, Nyaturu Legend.
au sio?
Msanii wangu wa namba moja ambao waga namsikiliza sana afu namwamini sana. Si unaelewa?
Kabisa kabisa.
Ni msanii ambaye anaweza akaimba, anaweza akarap, si unanielewa?
Hatari.
Kwenye staili tofauti za mziki, anaweza akadrop message tofauti, aidha kwenye jamii ya kuelimisha, ya kuburudisha, ya kuhamasisha, ya kuhuzunisha, unanielewa? Kwa ni msanii ambao waga na mheshimu katika hizo category zote, number one.
Au sio?
Lakini sasa huku hao wengine ukija, kwa sababu mimi napenda mziki, napenda wengi sana. Yaani nasema napenda good music. Tuna watu wengine wanaenda pia na period. Kuna watu wengine ni wazuri kwa period fulani wanakuwa wazuri. Kuna muda wanaanza kulemewa, kuna wengine wanakuja bora wakuwa wazuri, unaelewa? Sasa kwa sababu mimi napenda mziki mzuri tu, inakuwa labda kipindi fulani kuna watu wanafanya vizuri, tunawasupport na tunasikiliza mziki wao. Lakini pia tuwezi kusahau wa nyuma ambao washafanya vizuri na tukua tunapenda kazi zao, unanielewa? Sasa wasanii bora mimi ni wengi.
Sasa labda wale walikuinspire mpaka huyu ukamtengeza huyu Ramsoh Latino. Kuna wale ambao walikupatia ile huyu jamaa, yani kuna vitu ulikuwa ukiangalia unaona uandishi wa huyu jamaa ama uimbaji.
Kwa East Africa, yani tuseme kama Bongo, yani wa kwanza kabisa ni Professor J.
Profesa.
Nilikuwa napenda sana kazi yake. Nikiwa mdogo nadhani kuna baadhi ya nyimbo ambazo ningeweza kuziimba au kuzirap. Alikuwa ni msanii ambao mpaka sasa hivi naweza nikasema ni bora katika kizazi chake cha hip hop. Ni msanii ambao alikuwa anaelimisha jamii, ni msanii ambao alikuwa hafanyi mziki kubahatisha. Alikuwa anatumia muda katika uandishi, uandishi mzuri, the message yenye ana drop kwenye jamii, unanielewa? Nadhani ni msanii ambao tunafaa tumuheshimu sana.
Kabisa. Salute, hata mimi namkubali sana Profesa.
Hakuwa anafanya mziki tu, hakuwa anafanya mziki tu just, yani msanii ambao angeweza ku challenge politician in a good way.
Ndio mzee.
Yes. Hadi anakuonyesha kwamba jinsi ma politician waga wanadanganya ikifika wakati wa uchaguzi, eti nitawekea mabomba ya maziwa sio kwenye nini. Ndiyo mzee, yani ni kwa sababu nyewe ni watu wa kuitikia tu, mnakubali kila kitu, lakini mwisho wa siku unajua wimbo kama unafanya na nature, right?
Ndio mzee. Mnakubali kila kitu.
Ukiangalia ule wimbo ni creativity education ambayo ni ya juu sana, ya hali ya juu. Na I'm sure kuna vizazi labda sasa hivi hawezi kujua hizo kazi za profesa za zamani, lakini yule akija kufa, ile Mungu siku atamchukua, labda imefika mwisho wake wa kuishi duniani, yule kuna vitu ambavyo watu watakuja kugundua kweli ndo alikuwa amefanya, labda sasa hivi wengi hawajui.
Kabisa kabisa. Lakini nafikiri tusifai kungojea mpaka afe ndo tu appreciate ile mchango wake kwa jamii.
Yeah, yep. Yes.
Nafikiri kama wewe tayari ushaona, si unaweza ukaelimisha watu hapa hivi.
Ndo hivyo, na ndo maana nawaambia yani kwamba kuna vitu ambavyo hata sometimes naonaga havija appreciatiwa kivile, unajua? So majuu nilikuwa napenda sana jamaa anaitwa DMX.
Darkman X, au sio?
DMX. What? Yani unacheki hiyo mzuka yake hiyo ya wow, sijui wow. Mi Ruff Rider naweza nikasema mimi nilikuwa ya Ruff Rider sana.
Jidogi fulani.
Yani ile ndo nilikuwa niko mdogo kabisa. Yani mimi nakumbuka nilikuwa napenda tu vibe kwa sababu Kiingereza hata hatujui Bongo sisi, hiyo ni kama unaongea na bubu. Sasa nilikuwa hata sijui ni nini anasema.
Au sio?
Hata ile motherfucker, mimi naona
Sikia tu rock, rock, rub it down, rub it down, down. Wewe wasikia tu oh no.
ile vibe alafu energy. Ile energy yake anakuwa nayo. Hata mimi ningekuwa nataka kusimama kama msanii wa hip hop moja kwa moja nifanye, nadhani ningechukua energy ya huyo jamaa. Na kuna jamaa fulani nilikuja kumjua sio muda mrefu, RIP, anaitwa Geez Mabovu.
Geez Mabovu.
Nikuja yani sikuwa namuelewa, nikuja kumjua muda fulani hivi.
Geez Mabovu mnyama.
Nadhani angekuwepo
Yani si wa Singida pia yeye, sio?
Yeye ni wa Singida pia kama sio Singida. Nadhani ni kumbuki, siko sure ni wa sehemu gani.
Nafikiri nishamsikia akitaja Singida, lakini yeye siko sure pia.
Sio Singida. Ni one of the best rappers wenye nilikuwa naona wana energy fulani real yani, unajua? So, tofauti na hapo wasanii wapo wengi ambao tunasikiza kazi zao zinatumotivate, unaelewa? Tuna enjoy, zinatumotivate na sisi tunatumia creativity yetu kufanya. Unaelewa? Hakuna kitu kipya, wengi washafanya.
Kabisa kabisa.
Man.
Nothing new under the sun.
Yes man.
Wasanii umewataja wawili, wote walikuwa wameathirika na stori za madawa.
Yes.
Una mtazamo gani kuhusu sanaa na madawa ya kulevya?
Nadhani wewe mwenyewe tukija katika personal life unanifahamu vizuri.
Sana.
Si ndio?
Eh.
Nadhani unanijua vizuri. Nadhani kuna some conversation, kuna muda pia labda sometimes tunaongeaga ile tukiongea kawaida. Kama kuna kitu waga nilikuwa najuta na najiuliza maswali sipati majibu sahihi, ni kwamba kuonekana nikisoma katika philosophy za hip hop, hip hop unafaa kuwa ni mziki bora kwenye jamii ambao unaelimisha, si unanielewa?
Yeah.
Na ambao unazungumzia maswala husika kwenye jamii kwa njia nzuri. Lakini nilikuwa nasikitika sana nikifuatilia hata kutoka nje, wasanii wengi ambao ni wa hip hop walikuwa wanaathirika na madawa ya kulevya, unakuta wameharibika akili au wameuawa na madawa ya kulevya, ile addiction za drugs, unaelewa? The same way na artist wetu wengi wa hapa. Hasa mimi nilikuwa nakaa, kwa mimi binafsi singependa kufanya hip hop katika hiyo angle, hiyo picha. Ningependa kuweka hip hop iwe mtu akisikia Ramsoh Latino ni msanii wa hip hop anakuwa anaona vitu vizuri, si unanielewa? Sitaki kuingilia sana masuala ya drugs, sijui much about hivyo vitu, unanielewa? Ni starehe za watu ambao na imani kuna watu wanazitumia vizuri pia na hazijawa affect, sio kila mtu zinam affect.
Yeah, kweli.
Lakini kwa kwenda kwa jamii pia sio mtu ambaye unaweza nikaenda nikasimama mbele nikamwambia kwamba hichi na hichi drugs ni nzuri. Yaani haya masuala yote, sijui pombe, sijui hizo nini, mtu asipokuwa careful navyo ni vitu vibaya sana. Sasa mimi nilikuwa nasikitika kuna hata tukienda kwenye events za hip hop hapa, naweza nikasema ni hata kama kuna rapper wote au msanii wote wa hip hop anaweza akanisikia, hata kama msanii mwingine pia. Ni vizuri tunavyofanya hivi vitu tuwe kama wazazi. Unanielewa? Kwa sababu mziki una power sana. Mziki una power ambaye unaweza ukamguza mtu kwenye roho, na kama anakuamini hata saa zile unamuelekeza kwenye njia ya kufanya vitu vibaya, anaamini hii ndio sahihi.
Anaamini hii
Saa zile unamuelekeza kufanya vitu vizuri na ndo sahihi, anaamini hii ndo sahihi. Unacheki? Kwa hiyo watu watumie music kama spiritual thing ambayo mwisho wa siku hatuishi milele, tutakufa. Vitu ambavyo utaachia watu na generation viwe at least vina impact Kwenye jamii.
Positive.
Like drugs, sikatazi mtu kwenda kutumia kwa sababu ile ni hiari ya mtu na mtu anachagulia maisha yake.
Wakataze, wakataze pia, yani tuko sawa tu wakataze.
Lakini kuna kitu nasemaga ambao wanasaidika sana ni mtu ambaye anajijua yeye ni nani, anajua anataka nini, unaelewa? Anajua tofauti ya kitu kibaya na kizuri. Kuna watu ambao wanatumia hivyo vitu, naamini hata nje au wapi, ni mabuda, masonko na nini, wanajimotivate kivyao, ila kiakili, kwa sababu wanajua ni vitu vibaya.
Kila kitu kuzidisha ni sumu.
Yes. Saa zile ujui ubaya wa kitu, wewe unaingia na kichwa kichwa na miguu. Lakini kwa yule mtu ambaye anajua anafika hapa, anakuwa na limit sana, anakuwa careful. Unanielewa? Anafika hivi anaona hii inakuwa noma. Kwa hiyo watu wawe wasanii wawe mfano bora kwenye jamii. Unanielewa? Yes, maisha mtu asisingizie sijui depression nini stress ni sawa, bado hivi vitu ndio vinaweza vikakudidimiza zaidi badala ya kukuokoa. Unacheki?
Kabisa.
Kwa hiyo tukihimiza watu generation, unajua hizi drugs zingine zinapotosha mpaka generation, ile thinking capacity nzuri ya mtu kuamka kufikiria about the future inakuwa ndogo, au kufikiria about creativity, pengine ma innovation, ma vitu za kuleta maendeleo baadaye, hizi ma technology kama sasa hivi unaona, unanielewa? Kwa sababu wewe ukishaanza unaamka unawaza tu pombe unywe hapo uonekane umelala hivi au unapiga hizo vitu vingine. So kwa swali langu, hicho kitu kwangu sioni kama ni sahihi, na huwa Kinaniudhi mi binafsi. Hata nikienda sehemu nione wasanii wanafanya hivyo vitu kwenye public, kwa mtazamo wangu yani waga inanikera. Unaona?
Kweli.
Waga inanikera.
Na siku hizi nimeona watoto wa kike yani kwanza ndo wameamua yani raundi wako kwenye mishemishe yani nini, unapata kama ni mastura ama nini, yani wako fuli sana. Wewe una feel ni sawa kweli?
Mastura Kiswahili cha ndani hicho.
Yani matumbembe yani manani.
Oh, yeah, nice, nice, man. Nice. Nice, nice. Nice. So ndo maana nasemaje, watu wanafaa kuwa very wise. Kuna vitu vingine sisi huku tumeviintroduciwa. Sisi naongelea as an African man, unanielewa, ambao nimekulia kijijini na naelewa kuna misingi na maadili fulani ambayo kwa msemo ambao unasema lisemwalo lipo, sio kwamba ni uongo.
Fulani
Kuna watu wanaweza wakatetea, wanasema mwamba ngozi huvutia upande wake.
upande wake.
Yule mtu ukija kwanza kumwambia hichi kitu ni kibaya hivi au nini, aongee, kwa sababu leo anakifanya kwa faida yake, anaweza akakana kabisa kwamba sio kibaya, unanielewa? Lakini tunaendelea kupoteza generation, unanielewa? That's why unaweza ukaona hata watu tu wanapiga mastura unavyosema, watu wanakuwa vichwa ngumu, wanakuwa hawana unanielewa, ubinadamu fulani, sijui unajua kuna life, I think naweza taka nikutembeze Jamaica. Kuna kipindi nimekuwa Jamaica sana, naweza taka nikutembeze Jamaica kwenye street fulani zile za Gaza na nini, uone lifestyle ambayo iko kule.
Au sio?
Pia nimekuwa sana nani, panaitwa nani, unajua, nasahau sehemu, tuache, lakini unaweza ukaona watu wanakuwa wanyama sana kwa sababu ya hizi drugs. Unajua una change akili inakuwa haipo normal. Hata kwenye vitabu vya dini vingi nadhani vinasema chochote ambacho kinaweza kikakubadilisha akili yako hakifai, sio, ni haramu.
Kweli kweli, hakifai.
Na kama utatumia kitu ambacho kinakubadilisha akili yako, inamaanisha kuna vitu unaweza ukafanya kinyume na matakwa yako ambayo ungekaa kwenye normal brain, si unanielewa? Kwa sababu hiyo umeiboost, umekuja umeiongeza kitu fulani, unaona?
Sasa kuna msemo hapa mjini wanasema kama wewe hutumii kitu chochote uko na ukahaba ndani yako.
Yes,
Unakubaliana na hiyo kama unasema sober mind?
of course kisemwacho kipo, na mara nyingi unajua watu wanaposema kitu inaweza ikawa sio 100%, lakini asilimia kubwa kisemwacho kipo.
Ipo.
Sasa mimi sipendi kukwepa uhalisia, ni kweli kabisa, lakini sasa haimaanishi eti ili usionekane wewe unaenda na wewe ni msherati au nini, eti unafaa sasa labda wewe unywe au utumie drugs zikudhuru.
Kasi usherati ni miadarati.
No, ile nini?
Kasi usherati ni miadarati. Yaani wanasemaga iko hapo katikati.
Ya, no, si 100%, lakini asilimia kubwa. Haimaanishi unajua ya.
Self discipline inaingia sasa hapo, sio?
Unajua kuna watu wengi wanaweza wakawa hata wanafanya hivyo vitu pia na usielewe, unanielewa? Na huo hujui. Yaani mfano kama okay, kama mimi sio mtumiaji wa hivyo vitu, sio kwamba napinga, lakini ni uamuzi wa maisha yangu ambao mimi niliamua mwenyewe na naona ndo sahihi, sio, unanielewa?
Kabisa.
Na mimi siviogopagi, yani mimi naweza nikakata na watu wanatumia wanafanya hivi, ni starehe zao tu na hawajai kunishawishi, unaona?
Kweli kweli.
Hawajai nishawishi, labda tu zile pombe za kienyeji, mtukuru nini, zile za nyumbani zile ndo nilikuwa napiga piga sana, zile ndo nikiendaga nini Kiafrika.
Nazi sio?
Big up to Zainabu.
Ah, kabisa kabisa. Yaani matunda, unajua unapiga matunda vitu kimetengezwa na Mungu, au sio?
Anatutengenezeaga hao mambo, vitu halisia mzee, na Mama Bashiri pale
Mama Afrika anajua, au sio?
wataalamu wangu.
Safi sana mzee. Kabla tujamaliza, ningependa tuongee kuhusu biashara. Nimekuona huko katika hii sekta ya pamba nini, hata wewe mwenyewe vile umepiga yani umetaradadi, au sio?
Yes. Yes man. Yes man.
Umepiga pamba safi na najua ni shughuli yako, au sio?
Shukran man. Yeah man.
So maybe watu wanaweza kupiga promotion vipi, yani kwa wale watazamaji wetu hapa?
Okay, promotion, mimi waga nauza, nahusika na pamba, ni tuseme labda nini, juu chini.
Pige zooming mwanangu, yani kutoka kwato pale umeona vile anapiga kiatu cha ajabu hapo nini, hatari.
Unaweza ukapata viatu nini. Okay, like hizi ni mtumba, hizi ni second hand clothes, lakini
Unadili na mtumba tu, sio?
kuna mpya nao waga na mix, nauza nguo men mostly.
Amen. So ukitaka jackets kali, ukitaka jeans, t-shirts kali na whatever na kuendelea, unanicheki location yangu iko pale around TRM, nani Park, opposite Park University, unaona eh?
Au sio? Park University. Yeah.
Opposite Park University, kama unaingia na huko Red Plate hivyo. Kuna sehemu kuna shop pale kwa mtu ambaye atahitaji. So ni kama unahitaji kuja kucheki nguo ni promote fresh. Mimi nikiwa kwenye kazi zile za hustle mtaani, waga nipo out of music, yani sitakagi mambo sijui mtu kaja hapo kwa sababu kaja kuniona Ramsoh Latino. Mimi tukija huko hustle, sisi ni hustle tu, tumekutana mtaani ni hivyo.
Au sio?
Tukikutana kwenye TV na show performance na ngoma yangu huko ni mziki, lakini huko kwenye maisha ya kawaida, kwa hiyo mtu akija pale kwa hiyo njia ya kunipromote, mimi nita appreciate sana, ni aje tupige pamba fresh, itakuwa poa.
Ni pia ni Au sio? Uko na page maybe online nini mahali pengine watu wanaweza kuwa
Ya, kuna hiyo Latino Classic Fashions. Latino Classic Fashions, hizo page nadhani zipo TikTok, zipo IG na Facebook. Even though for now si post sana. For now si post sana, lakini hiyo movement ya hizo shops zitakuwa. Hizo ni vitu ambavyo vitakuwa na tutaendelea kupiganishana pamba.
Au sio?
So ni hivyo, nadhani vitu vya muhimu na pia muhimu kabisa, nadhani tukua niwapatie ile playlist ya Haijaitokea EP.
Kabisa kabisa. Hapo ndo tuliruka mzee, lakini turudi.
So yeah, ni maswala yakawa mengi. So unaona my new project ambayo ni EP kubwa, naweza nikasema kwa sababu mimi napenda muziki wa kueducate yani, na pia ile kuua.
Kabisa. Au sio?
Unajua kama una rap unaua.
Chinja ua.
So ngoma kwa hiyo Haijaitokea EP na ngoma sita, ambao first song tumefanya na Stamina Shoro Bwenz, shout out to Stamina. Second song tumefanya na Jua Kali, Mungu Mwema, shout out to Jua Kali.
Kabisa kabisa. Oi oi oi, legendary hapo.
Third song nimefanya na Katapila, shout out to Katapila.
Katapeli.
Yes. Fourth nimefanya na Mabeste, si unanielewa?
Spime. Oi oi oi, jamaa langu sana.
Inaitwa Moto wa Kuotea Mbali, unaelewa? Watu wanaanza wakacheki hizo nyimbo. Nyingine ambayo inafuata ni Shagala Bagala, mimi mwenyewe nakwambia kama walizani mimi nitafeli, wewe waambie tayari washafeli. Latino ni kama Makafeli, from zero to hero na grow daily. Napanga mipango kitapeli, usijiulize kwa nini sijai feli. Imani na nguvu kuliko dini, we ni pagan utaniambia nini? Maniga we made it, maniga we made it.
Wawa.
From nothing to something, nothing to something. We mwenyewe unasemaje?
Hatari tupu mzee. Oya, kama hujasikizia EP, kitu kiko hewani, inapatikana wapi na wapi?
Kwenye digital platform zote. Alafu bila kumalizia niwapatia nyongeza ambayo nadhani na release video soon hivi, visualizer yake inaitwa Jah Bless.
Aha, watishe watishe.
Jah Bless ni wimbo ambao ni kama unaongea na Mungu wako.
Aha.
Yaani mimi napenda sana message. Ni wimbo ambao unahitaji mtu ausikilize aje deep aelewe nasema nini. Like unaona kama verse nakwambia chochote nachopata na kulaga na wenzangu, najua maisha ni yangu ila mazishi ni yetu.
Kabisa kabisa.
Sasa niringe nini wakati sote ni majivu? Mbona nisijiamini wakati watu wana wivu? I'ma go get it, chochote nachotaka I'ma go get it. Nilipotoka hapa fine my nigga, ukiniona kichwa ngumu please usije ukaiga. Nimezaliwa siku moja pia nitakufa siku moja, yani one day. Jah Bless ni motivation song, lakini pia kuna message.
Kabisa.
I've been real to the game, not like Manchester's. Real devil Manchester, mashetani wekundu wanawatesa, siwezi kuuza nafsi yangu ili nipate pesa.
Wewe.
Kuna time nilitamani kuwa mimi, siku hizi nimekuwa kiakili mpaka siamini. I know right is right and wrong is wrong, hata wasiponiamini I'll do it right.
Oi, unataka nini zaidi mzee? Msanii ndo huyo Ramsoh Latino, hatari tupu yani mzee.
Yeah man.
Hujawaambia Spotify kila mahali ama mziki inapatikana wapi?
Place yote ukisearch nadhani wataandikiwa hapa Ramsoh Latino ya Ramsoh
Kabisa.
Latinho, Ramsoh Latino, sehemu yote ile.
Latino. Editor atabandika hapo hivi pia jina wataweza kusoma na nini na nini, au sio?
Yeah man. Yes man. Yes man. Yeah man.
Kabisa mzee, tumeshukuru sana. Sijui kama una ujumbe wa mwisho kuambia jamaa labda,
Yeah. Kitu cha kwanza ujumbe nitaanza na nyinyi. Shout up sana, big up kwa hii podcast na mnaleta kuzungumza vitu ambavyo vingine vinaweza, unajua muda mwingine unaweza ukagusa watu wawili au watano kwenye jamii, ukaleta impact nzuri kwenye jamii, unanielewa?
au sio? Yeah man, yeah man. Kabisa.
Kwa hiyo hivi ni vitu vizuri, so big up na shout out kwa mtu yote ambaye atakuwa anafuatilia, akipata chance ya kufuatilia, iwe ni leo, kesho kutwa au mwa mtondogo.
Yeah. Kabisa.
Ukiona hichi kitu bwana, wasupport hawa watu, hakikisha una subscribe, una share, Ile part ambayo unaona imekufurahisha sana unashare na watu wengine wanapata knowledge, sio unanielewa?
Na unaweka maoni yako pia hapo comment section.
Ni vizuri. Ya. Msingoje kusapoti watu kipindi ambacho wameondokea mtu mwema, sio unanielewa?
wamebugudu, Kabisa,
Yeah, kwenye hiyo sekta. Kwa hiyo mimi nitawapa big up, one love, mtu wote ambaye anaweza kufuatilia hii na zingine ambazo episode zingine ambazo zitakuwa zinaendelea. Support these guys, share kazi zao, unanielewa? Share wapate subscribers, wapate followers, waendelee kuelimisha jamii na kuhamasisha katika mambo muhimu.
mazuri Kabisa.
Yeah, man.
Vyema sana mzee. Msanii anaitwa Ramsoh Latino. Pia wewe uangalie kazi zake, ingia hapo kwamba ni YouTube, subscribe, like, comment, share kazi yake, au sio? Ingia kwenye mitandao, yani kila mahali, yani kazi ndo hiyo, homework ndo hiyo tunawapatia leo. Like, subscribe hapo X22 Podcast. Like, subscribe kazi za Ramsoh Latino. Ama vipi? Salute kila mtu amekuwa akitazama bonge la show X22, the place to be. Hong Kong.
Gang, gang.
Na Silver logging out. Vime.